Naam, karibuni sana. Hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza na mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia ambaye niko nakurushia haya matangazo. Ndugu zangu, nataka niwaonyesheni hii picha ya huu kijana, huu jamaa. Huyu jamaa ndo ambaye amewaingiza M23 Bushwira. Ni moja kati ya watu ambao walisoma na ndugu yetu ambaye yuko pale maeneo ya Mudaka, ambaye ameweza kunipa hizi data. Na ameniambia kwamba ndugu yangu Rajabu, huyu peti mwenye huko naona hapo tulisoma naye. Ni kolegi yangu kabisa de class. Lakini yeye ndo mwenye iko na bangoza M23 ima njia zote za huku mpori kwenye hawajui. Unaona? So ndio hiyo ambayo tunasema kwamba adui wa Kongole ni yeye peke Kongole.
Jambo jambo ndugu Rajabu, habari ya saizi? Ewana, kuhusu dosia ya Bushwira mon cher, iko ngufu. Dosia ya Bushwira iko ngufu sana. Menda jaribu kukubalanse picha ya kijana moya hivi mwenye njo alifikisha bale bakahoko Bushwira. Ule ni petit, ni collègue de classe wangu tulisoma naye. Njo mweko nabafikisha toka Rumangabo hapa resama, njo mwalibafikisha kule. Acha nakutumia picha yake utamuona. Ule hii picha mimi nakutumia njo huyu mwe iko na coordonnées ba M23 bote kuonesha njia yote kufika Bushwira bafike Kalonge. Donc yale barasile batafika Kalonge, batafika Shabunda facilement. Njo ule ni natif wa Bushwira, anazaliwa Bushwira, anakomala Bushwira na alisoma pale pale Bushwira. Njo mko na babeba, njo alibabeba huyu, njo alibaleta.
Sasa jiulize nini kenye iko natafuta humu? Iko natafuta nini? Ni ile tu tamaa. Tamaa tu, tamaa tu, ona. Hapo makoti wenye huna tamana. Cheki. Hivi huyu hata pewe na ni administrateur wa territoire ya Kabare. Katafanya nini? Tamaa. Tamaa inawaponza watu wengi sana. Sasa jiulize watu wangapi ambao wanapoteza maisha kutokana na hiki kitendo tu cha yeye kwenda naonyesha njia ya M23. Ndio maana ndugu zangu sorry, Wakongomani, tusikubali haya mambo yaishe tu hivi hivi. Baada ya vita lazima sheria ifuate mkondo wake. Yeyote mwenye alikuwa impliqué mu mambo yote yale ya kuvuruga usalama, lazima sheria iweze kufuata mkondo wake. Hilo swala la kwanza. Na swala la pili pia, mtoto wa Museveni Muhoozi Kainerugaba anatarajiwa kuingia Bunia. Ataingia Bunia mtoto wa Muhoozi, mtoto wa Museveni Muhoozi Kainerugaba. Hiyo ni kutokana na jinsi ameweza kuandika hivyo kama kawaida yake kupitia mtandao wake wa X, kwamba Bunia wampokee, iko na kuja huko Ituri. Tutajadili kuhusiana na hayo mambo mawili. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na operation yetu, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona kwa screen yako, na hiyo itakufanya tuweze kuendelea kuwasiliana moja kwa moja. Na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2, ndugu yangu, nako pia utakutanana na matukio mengine ya yote ambayo yako yanazidi kuendelea. Unajua ni jambo la maana sana kama utakuwa unashiriki katika kila video, kila video ambayo inajitokeza muda wote ule, una share, una like, na pia kama hujawahi kusubscribe, una subscribe hapa ambako unaona hiyo abone, unajiabone pale. Inakuwa ni jambo la maana sana, na ndio vitu pekee ambavyo vinapatia watu nguvu kusema kumbe kuna watu wako wanatufuata na wako wanasikiza kile ambacho tuko tunafanya. So inakuwa ni jambo la maana sana kwa sababu unaona tumeongeza vipindi 6 kwa siku, sio mzaha ndugu yangu, ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa sana na tunahitaji sana ushirikiano wenu sana tu.
Na kabla ya yote, kwanza tutoe pole kwa mwandishi wa habari mwenzetu ambaye alikufa Bukavu. Huyu mwandishi wa habari alikuwa enlevé, anaitwa Fiston Wilonja Mukamba. Mshisikia jina tu Fiston Wilonja Mukamba. So baliweza kumteka, walitekwa na baadaye akaja kugundulika ameuliwa. Na kuuliwa kwake inasemekana kwamba alikuwa amepigwa, alinyongwa. Sasa mpaka sasa hivi haijajulikana ni wakina nani ambao wamefanya hivyo, lakini kama mnavyojua mwandishi wa habari kutekwa kisha kwenda kukuta ameuliwa, inaonekana kuna mkono wa mtu. Sasa shirika la utangazaji la UNPC, Union Nationale ya waandishi wa habari Kongo, inataka mambo yaweze kufanyika kupata ushahidi wa kutosha kutoka kwa viongozi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF M23, batuambie huyu bwana alikufa namna gani. Ni kutokana na shirika la UNPC, Union Nationale de la Presse du Congo. So sasa tunatoa pole kwa familia. Tuchukue hili swala la Bushwira. Unajua M23 wako wanajaribu kuvunja ngome Kabare, kwa sababu wanajua kwamba nguvu ambazo walikuwa wanaziwekeza huku axe ya Sid Uvira inakuwa ni ngumu kwao kuweza kupenyeza. So inabidi wapasue njia nyingine ya Kabare, Kalonge na sehemu mbalimbali huko waweze kutokea Kindu, Maniema, na wakifika Maniema huko tayari mambo yanakuwa kwao ni rahisi. Unajua kuna masehemu na sehemu ambazo watu wanakuwa wako imara. Kuna wazalendo wenzetu ambao wako maeneo ya Maniema na tuliwahi kuwaona ambao walikuja hapa kwamba wanakuja kufunga floor huku, lakini mwisho wa siku wakarudia. Na hili swala nataka niweze kulikazia kwa njia moja ama nyingine. Ndugu zetu wazalendo ambao wako Maniema, wako wanataka kuwa na ile matandansi. Unaelewa? Huko ile matandansi ya kusema kwamba ndugu yetu Matata Ponyo balimuonea sasa. Oh, ndugu yetu nani huyu nani Aubin Minaku nani? Nani mwingine ule watu wa PPRD wakina Shadary na wengine. Kama jinsi nilivyokuwa niko nasema, hawa watu wanasiasa wako na vikundi vyao vya wazalendo. Sasa kuna wale wazalendo ambao wako na spirit ya mubaya ambao wako chini ya Emmanuel Shadary, wako chini ya kina nani hao watu wa Manyema, wakina Matata Ponyo na wengine ambao watawa intoxicate kwamba sikilizeni sasa, huu ndio muda wetu na sisi kuweza sasa kuonyesha makucha yetu tuweze kushirikiana na wenzetu. Unaona jinsi walinifanyia hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Alafu wanasema kwamba ambao watakuja kuhangaika Manyema watakuwa ni familia zao. Wanasiasa wanawatumikisha kwa maslahi yao binafsi. Kwa sababu hebu niwaulizeni kwanza nyinyi wazalendo wa Manyema, ndugu zangu, sababu unajua kati yenu kuna makundi ambayo yanatumika na Shadary, yanatumika na kina Matata Ponyo. Tuchukulie pesa ambazo Shadary iko nazo, mtoto wako wewe anazifaidikia kwa nini? Shangazi yako wewe anazifaidikia kwa nini? Wewe mwenyewe unazifaidikia kwa nini? Tofauti na ile pesa ya kulewa yenye anakupa, ya kunywa pombe na ya kufanya ufuska, kuna nyingine huko na vizuri gani? Hiyo nakwambia tukichukua pouvoir nitakufanya kuwa general, nitakupatia troisième zone ya defense, nitakupatia commandant region, commandant ville. Hiyo promesse ya kupewa cheo mu armée kutoka mzalendo kuwa generali wa armée bila kuingia process ya rad haitakuwa, haitafanyika. Ushaelewa? Haitafanyika. Biko na badanganya. Niongee na watu ambao wanamsupport Matata Ponyo. Oh, Matata Ponyo alijenga university sawa. Hebu niambie bei année académique kwa hiyo university ya Ponyo ni ngapi kwa mapo? Eski watoto wako biko nasomea pale? Hawasomi pale. Bei iko mingi, hauwezi ku afford.
Sasa uko mpori, unekela mpori, upigane juu yake. Wewe kama wewe mwenye unatoka Delenka na yeye anatoka Acteur. Kwa hiyo tusiwape nafasi magaidi wa M23. Naongea direct na ndugu zangu wa Manyema. Tusiwape nafasi magaidi wa M23 endapo hapo niko nazungumzia endapo watavunja Kalonge. Endapo watavunja kule kuja huko, jamani, kitakachowakuta mtajuta kuzaliwa. Niko naongea hivi. Naongea hivi kwa sababu tunajua jinsi mambo iko mpaka sasa hivi watu bado tu hawajapata conscience, hawajatumia akili zao za kuzaliwa kusema kwamba hali yenye tuko nayo inabidi tukatae kabisa adui asituingilie. Narudia tena, tuwakatae magaidi wa M23 endapo watavunja haya maeneo, lakini kutokana na nguvu ambazo zimepelekwa kule au wataenda fasi, na ndugu zangu wala msiogope. Baada ya kuweza kuzungumza hayo na kumwona msaliti ambaye amekuwa akionyesha njia za Kalonge, na tuchukue hili swala la Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa Yoweri Museveni. Muhoozi Kainerugaba kupitia ukurasa wake wa X ameweza kutoa taarifa kwamba ataingia Bunia, makao makuu ya tarafa ya mkoa wa Ituri, ambayo inapatikana kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia. Oh, sorry. Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tangazo hilo ambalo amelitoa ilitoka tokea hiyo tarehe 3 kwa wale ambao wamesoma X, mwezi wa 8 2025, na amesema kwamba ataingia Bunia, Ituri kwa ajili ya kwenda kuangalia vikosi vyake ambavyo viko vinapambana na magaidi wa ADF NALU, na sio kuingia kwenda kutembea. Anasema atakwenda kuweka makazi yake Bunia. Anasema hivi, nitakuwa karibuni Bunia ambapo nitaweka makazi yangu mashariki mwa DRC kwa ajili ya kwenda kuangalia mie peke, kuchunguza jinsi kazi iko inafanyika kati ya UPDF na FARDC kwa ajili ya kuwasaka magaidi wa ADF NALU, na ni kupitia Operation Shujaa ya UPDF na FARDC. Sasa kenye mimi nitajiuliza tu ni kwamba je, Luboya Nkashama Johnny mzee wetu na huyu mvuta bangi eske batekala vile moya menace ambazo iko nasema zenye alikuwa iko nasema ki atamkamata Luboya Nkashama Johnny, atakama ba FARDC baweke silaha chini, yeye iko nakuya kukamata Bunia, kukamata Ituri, vitu kama hivyo. Je, atapokelewa pale? Mpaka sasa hivi serikali ya DRC haijaongea chochote, wamekaa kimya, hawajasema kitu, na yeye tayari amekwisha kuannounce kwamba atafika Bunia. Haya, sasa kinachokuja ni kusubiria tuone, je, kweli ataingia Bunia? Huyu mvuta bangi, je, ataingia Bunia? Je, atapokelewa Bunia? Kwa sababu misemo yake imekuwa ni tatanishi sana. Hajaanza kusema hivi leo, hajaanza kumenacer Kongo leo. Ni kijana ambaye amekuwa yuko anafanya vitu utafikiria kwamba gisi wabembe wanasemaka mango ashika nchua inga. Unaona? Mtu anaongea utafikiria aliacha kichwa kukitanda. Kwa sababu kiukweli kabisa ukitizama ya mambo inakuwa haiwezi kueleweka. Unaona? Haiwezi kueleweka. Huko una menace nchi, huko una menace jeshi, huko una menace viongozi wa maeneo ya nchi jirani, kisha uende tena seme utaenda pale ukae pale kusupervise vikosi. Ndio maana hii yenye watu wako wanaomba kuachana kabisa na UPDF, kwa sababu hatuoni faida ya UPDF kuwa Mkongo. Hatuko tunaona.
Hatuko tunaona, hatuko tunaona. Kwa hiyo serikali yetu jamani, jamani, chonde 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 chonde, kuweni makini na Waganda. Waganda ni etegal ya M23. UPDF na RDF na M23 ni arme moya, strategie zao ni moya, ni wale wale watu ambao wanasababisha mauaji kwetu ni hao hao. Kwa hiyo hawana faida ya kuwa upande wetu. Bo, nafikiri tu tunangoja tumalizie, tuone diplomasi kwenye itatupeleka, kisha vingine vyote ni nini? Ni Mungu yeye pekee ndo atajua gisi sasa, gisi hata anatupangia Wakongomani tusimamie wapi. Saa 9 tutakuja kuzungumzia kuhusiana na gavana Purusi, gisi amesema misaada itakuja. Misaada iko pale pale, lazima tu ije. Sasa hivi haitatokea tena Bukavu. Kwa hiyo tukutane saa 9.